Yes, Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kugusa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Niko na Wilson Oluma na leo ni kwa mara ya kwanza Data Sports tunapata fursa ya kupiga naye story baada ya harakati harakati kukaa sawa. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini muda huo huo bwana hauzui sisi kukupa wewe kilichokuwa bora zaidi. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba endelea kucheza Data Pesa bwana, ni mchezo ambao unaweza kufanya maisha yako kubadilika kwa dakika mbili tu, mambo yakawa vizuri kweli kweli, ukashinda kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Kucheza ni rahisi mno kama kawaida, lakini unapofika kwenye namba ya kampuni ni 929296, alafu kumkumbu namba ni neno data. Karibu tupige naye story Wilson Oruma, habari za mjini?
Mjini pazuri, joto tu.
Ndio kinawaka kweli kweli.
I say. Yaani unaweza ukatembea ukasikia harufu ya mishikaki.
Hatari sawa. Sasa bana, leo kwanza ni kwa mara ya kwanza Data Sports tunapata fursa ya kufanya na wewe interview. Hongera sana na tunashukuru sana kwa kutupa hii nafasi mzee wangu.
Imekuwaje?
Of course nadhani kwako ndio ilikuwa changamoto kwa sababu mara nyingi ulikuwa nakucheki lakini ratiba huwa haziko sawa.
Ya.
Bwana, wakati huu nataka kipigwe kidogo na tutazame pale katika klabu ya Yanga. Mengi yanazungumzwa sasa hivi, lakini kubwa zaidi Engineer Hersi Said aliandika pia barua ilikuwa ya wazi ile wakati wanatimiza miaka yao kwamba wananchi wakae tayari wawe mkao wa kula, kwamba unakwenda kujengwa uwanja pale ambao wanaweza kuutumia kwenye michezo yao yote ya kimataifa, ya ligi kuu, ya kirafiki, uwanja wa maana. Wananchi wamefurahia, wanasoka pia wanafurahia. Wilson Oluma, umekuwa ni mtu wa kudadisi kweli kweli, na unapozipata zile huwa unaziweka hadharani. Nataka hili nilijue pia, unadhani labda kuna vitu vinazimwa hapa ama hii issue imekaa kwa 100% kweli wananchi sasa wanakwenda kuneemeka?
Unajua kwa sasa nafikiri hata mashabiki wa Yanga wenyewe watakuwa ni mashahidi. Yaani kwa sababu stori ya uwanja wa pale Kaunda sio stori ya jana, sio stori ya juzi. Ni stori ambayo sisi tumeshaikutana nayo tangu tukiwa shule. Young Africans wanajenga uwanja, umeelewa? Mpaka saizi tumekuwa watu wazima, tuna familia. So ni story ambayo imekuwepo miaka mingi na inaonekana kama ilikuwa ni issue ya kisiasa. Yaani kila kiongozi ambaye alikuwa anatamani kupata mtaji wa kuungwa mkono na mashabiki alikuwa anakuja na hii project ya uwanja. Umeelewa? Sasa hiyo miaka yote ni project ambayo haijawahi kwa materialized. Sasa kwa shabiki ambaye ana fikra tunduizi, kwa shabiki ambaye anawaza vizuri, lazima atawaza kwamba kwa sasa hataki tena kusikia haya maneno. Yaani kwake ataamini akiona kweli uwanja umeanza kujengwa pale, ama ni msingi ama nini, lakini shughuli za kujenga uwanja ziko zimeanza pale pale rasmi. So wasiwasi wangu hauko kwangu tu, uko pia hata kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanajua namna ya kufikiria vizuri kwamba inawezekana isije ikawa kama zile nyakati kwamba mtu huyu anatumia tu hiyo kama ajenda ya kisiasa, kuna vitu ambavyo anataka kuvuna kwa mashabiki, lakini inawezekana ikawa sio issue ya ukweli. So kwangu mimi nilivyoona hii taarifa yao na nilivyoona Hersi namna ambavyo ameielezea, ameeleza kwamba mfadhili na mdhamini wao GSM atakuwa ni mshirika kwenye hiyo project. Ingawa pia wakati imekwenda mitandaoni ukiona afisa habari kwa mfano Ally Kamwe namna alivyoiandika, aliandika tu kwamba kwa asilimia zote GSM ndo anakwenda kuwajengea Young Africans, ambao pia hii imezidi kutuongezea ule wasiwasi kwamba as to why taarifa ya club na taarifa ya msemaji zinatofautiana.
Okay.
We believe kwamba taarifa ya club imepita pia kwenye ofisi ya kwenye idara ya habari, lakini alichokwenda kukiripoti afisa habari kwenye mtandao ni tofauti na kile ambacho kimepostwa kwenye Instagram page ya club.
Okay.
Instagram page inazungumza kwamba GSM atashiriki. Afisa habari anasema GSM atajenga.
Okay.
Unaona huo tofauti hapo. So haya ni baadhi ya mambo ambayo bado yanatuongezea wasiwasi kwamba issue ni kweli au ni bla bla, lakini mwisho wa siku wanasema muda ni hakimu mzuri. Yes, muda ni hakimu mzuri. Tutajua kama ni propaganda zile zile ama ni kweli Young Africans wanakwenda finally wanakwenda kujenga uwanja, kwa sababu unajua hizi timu kubwa zimebaki kuwa zina mdomo tu, yaani mdomo tu.
Kujenga
Simba ameshasema sana kuhusiana na kujenga uwanja. Mpaka sasa unachokiona ukienda pale Bunju ni ukuta umejengwa. Umeelewa? Kila mashabiki wakiuliza, watu wanachukua maslesha, mapanga, unaona wanakwenda kufyeka. Sasa unaona kuna vitu vingi havina uhalisia na maswali ni mengi sana kuhusiana na huo ujenzi wa kiwanja cha Young Africans. Umeelewa? Ukiachilia mbali hiyo taarifa zao wenyewe kukanganya, lakini bado kuna maswali kuhusiana na source ya fund halisi ya ujenzi wa huo uwanja ni nini? Kama mnasema GSM atajenga, GSM anajenga yeye kama nani? Yaani kama anatoa 100% pesa kujenga uwanja. Okay. Pesa kujenga uwanja inaweza ikawa ni shilingi ngapi? Sawa. Kwa tuliodadisi wanakwambia ni kuanzia bilioni 20, kiwanja cha wastani kuanzia bilioni 20 mpaka 30. Sio? So kwa maana GSM ndo aweze kutoa hiyo pesa, na akitoa hiyo pesa anaitoa kwa mazingira yapi? Anakopesha watu au anatoa tu
kama sadaka.
kama kwa kofia ambayo yuko nayo sasa hivi ya ufadhili na mfadhili. Na kama ni kwa kofia ya ufadhili na mfadhili, you don't get it, huipati hiyo. Umeelewa? Kwa sababu hawa watu bana, kuna namna ambavyo wanavitumia hivi vilabu kwenye kuendesha mambo yao.
Okay.
Yaani hawa matajiri. Si umeelewa? Yes, yani ni kama wanaweka kidogo, lakini wanachokipata kwenye hivi vilabu ni kitu kikubwa sana.
Kikubwa.
Umeelewa? Sasa propaganda zimekuwa ni nyingi. So let's wait and see kama kweli hicho ambacho wanakizungumza kitakuwa ni kweli, lakini maswali ni mengi kuliko ni majibu. Tumeelewa? Yes. Yaani maswali ni mengi kuliko ni majibu.
Labda kinachowapa pia matumaini makubwa wananchi ni baada ya kumwona naibu waziri wa michezo Mwana FA bwana alizungumza, alisema sasa Yanga hapa ni ruksa sasa. Kipindi cha nyuma labda ilikuwa inakwamisha kwa sababu serikali ilikuwa labda haijaridhia pale wananchi waweze kuendeleza shughuli zao za uwanja. Inaweza hiyo ikawa sababu, kwa sababu sasa serikali kama vile imesharidhia Yanga waendelee. Na hata mara ya mwisho Engineer Saidi yeye alisema kwamba serikali ndiyo ambayo tunaisubiri itoe ruksa, sisi tuendelee na shughuli za ujenzi wa uwanja.
NC, ngoja tusubiri tuone. Sawa? Ni swala la kusubiri na kuona, lakini kwani serikali pia inaundwa na wanasiasa mzee?
Kuona. Yes, ni kweli.
Umeelewa? So politics iko kila sehemu. Politics iko kila eneo. Ndio maana nasema ni vitendo dhidi ya maneno. Sio? Maneno yameshazungumzwa muda mrefu sana na maneno yanaonekana kama yameshafika hatua yameshindwa. Sasa tunataka tuone vitendo. Yes, kama klabu ya ukubwa wa Young Africans mwisho wa siku utafanikiwa kupata kiwanja ni jambo zuri. Jana nilikuwa pale Meja General Isamuhyo.
Yes.
Sawa, JKT Tanzania, uwanja wao nyumbani umeenda kucheza mechi. Ingawa tunazungumza uwanja ni mdogo. Sasa uwanja ni mdogo, nauliza huo mkubwa wa kwenu uko wapi? Huo uwanja hauna majukwaa. Sawa, huo hauna majukwaa. Huo wa kwenu ambao una majukwaa uko wapi? Umeelewa? Yeah.
Kuna maswali mengi pia Wilson Oluma bwana, watu wanauliza kama GSM ndo atajenga uwanja kwa 100%. Maswali yamekuwa mengi, uwanja utapewa jina gani? Utakuwa ni uwanja wa Yanga ama uwanja utakuwa ni wa kampuni ya GSM, na eneo utakalojengwa ni Jangwani kwenye eneo la Yanga. Kama vile kumekuwa na maswali watu wanaulizwa, labda wewe hivi vitu wewe unavifahamu kuhusiana labda na mikataba ya vitu kama hivi, ikitokea imekuwa namna hii, mwekezaji sasa hivi kuna kuwaga na makubaliano gani kati yake na klabu husika? Kwa sababu yeye atatoa pesa labda zote kujenga uwanja, alafu hii timu ni timu ya wananchi, yeye ni mwekezaji. Kuna wakati labda timu itakuwa haimuhitaji au yeye hahitaji timu, inakuwaje?
Ndio maana nakwambia pale mwanzo, ndugu yangu, Kuna maswali mengi kulikoni majibu.
Okay.
Umeelewa ya hilo jambo lenyewe la kwenda kujenga uwanja, kwa sababu kuna taarifa pia ilikuwa inasoma kwamba baada ya muda mrefu mfadhili na mdhamini wa Young Africans amekubali kwenda kujenga uwanja. Sawa. Lakini mfadhili amekwenda kuzungumza na nani? Sawa. Manake mfadhili ni GSM. Ameenda kuzungumza na nani? Na president wa Young Africans ambaye ni Engineer Hersi. Who is Engineer Hersi kwa GSM? Ni mkurugenzi wa uwekezaji. Unaelewa? Unaelewa hayo maswali?
Kama Mohamed Mudi
Yani yes, yani ni kama umetoa pesa mfuko wa kulia umepeleka mfuko wa kushoto. Umeelewa? So hayo ni maswali ambayo pia bado wadau, sisi wadau tunajaribu kuendelea kudadisi. Sawa, na huyu mtu tunaambiwa anakuja kujenga uwanja. Anakuja kujenga uwanja kama nani? Baadaye ataidai club uwanja labda utaitwa GSM Arena kwa kipindi cha muda, kwa sababu mpaka sasa haijazungumzwa. Sawa, kwamba yeye hasa atafaidika na kitu gani. Bado mchakato wa mabadiliko ya klabu haujamalizika. Sawa, tunaambiwa pale kuna idadi ya wawekezaji ambao hawazidi watatu, hawapungui pia watatu, kitu kama hicho. Sawa, ambao wanapaswa kuja kuwekeza ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa hawa wawekezaji ambao wanakuja ni GSM, na yeye atakuwa ni sehemu ya hawa wawekezaji. Sawa. Na kama yeye atakuwa ni sehemu, itakuwa ni sahihi kwamba yeye ndo andae kanuni za mchezo. Sawa. Alafu yeye ndo aingia shiriki na watu wengine. Itakuwa ni sahihi ki ushindani na biashara. Umeelewa? So ndo maana pale mwanzo nikasema again, maswali ni mengi kulikoni majibu. Sawa, lakini mimi sometimes nasema sitaki kumkatia tamaa binadamu. Umeelewa? Usimkatie tamaa binadamu. Inawezekana Hersi akaja akasema yeye sasa ndo anataka kutoa ile notion kwamba hii ni propaganda. Sawa, anataka kufanya kweli, na kwa sababu ameshazungumza, amesema bana, mimi mpaka uongozi wangu ukitoka nataka kwa majengo uwanja.
niache uwanja.
Sawa, lakini mpaka sasa ambacho sisi tunaamini kwamba pale hakuna ujenzi wa uwanja, ni propaganda tu zinaendelea. Umeelewa? Until hiyo ikiwa proven wrong. Until ikiwa proven wrong. Na kuiprove wrong ni nani? Ni wao wenyewe Young Africans kupitia Engineer Hersi. Wakijenga uwanja nao tutasema sasa mmetuprove wrong, lakini kwa sasa tunachokiamini pale hakuna ujenzi wa uwanja, kuna siasa na propaganda zinaendelea.
Bwana ni Wilson Horuma huyo, umepata kusikia mengi kweli kweli kutoka kwake juu ya uwanja ambao unajengwa. Maswala yalikuwa mengi, lakini kubwa zaidi watu walikuwa wanauliza kuhusiana na huo uwanja, kama utajengwa, je, utaitwa jina gani? Lakini watu hawakuishia hapo, wakauliza hivi inakuwagaje mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni fulani alikuwa anazungumza na kampuni hiyo, kesho inakuja inajenga, vikao vinakuwaje, majina, mambo mengi kweli kweli. Lakini Wilson Huruma hapa amekwenda kuzungumza kwa undani zaidi, na yeye anakuambia chochote kile kinawezekana na si vyema kumkatia tamaa binadamu mwenzio, kwa sababu muda ndio hakimu wa kila jambo. Lakini mpaka sasa, kwa maana hatujaona tofali wala sementi yoyote, basi hizo tunaziita ni propaganda. Tusubiri kuona muda, je, utakuja na majibu gani? Mimi naitwa Nicholas John na huyu ni Wilson Oruma. Tumetoka kuzungumza hapa juu ya uwanja ambao unasemekana utajengwa na Yanga watautumia kama uwanja wa nyumbani kwenye michezo yao mbalimbali. Wenyewe wanasema ni uwanja mkubwa kweli kweli ambao utatumika kwenye michezo yote ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, kimataifa, pamoja na mashindano yote ambayo watashiriki. Endelea kuwa nasi tukupe kila ambacho kinaendelea kujitokeza. Jina langu mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.